Mashabiki wa Simba bwana, unajua wakati wenu nyewe kama vile umekwisha kabisa.
Hapana, msimu bado tunao, ligi bado inaendelea, lakini nikwambie tu historia huwa inabadilika. 2023 mtu
Hebu wapi hapo? Hebu bwana, kuna story hapa bwana.
Historia huwa bado inabadilika.
Bwana. Hizi hapa bwana.
Hizi hapa.
Hebu muoneshe bwana. Hebu zoom hapo bwana. Hapo tupe story sasa hapo.
Historia huwa inabadilika. Wao walitufunga goli 5 msimu ule uliopita, lakini wakumbuke kuwa walishapigwa 5, walishapigwa 6-0 mwaka 1977.
Mwaka gani huo? Ulikuwepo sasa mzee?
Sawa, nakuja hizi historia sawa.
Vya kale ni vya kale. Unazungumza chakula kilicholala.
Historia inabadilika, historia inabadilika. Na wao wakumbuke kwamba walishapigwa 5-0, walishatupiga 5-1, lakini walishapigwa goli 4-0. Na niwaambie tu tarehe 8 wajiandae kisaikolojia Yanga hao, kwa sababu sisi tunaenda na mfumo ambao wao hawezi kutuelewa.
Na Yanga.
Wanaangalia matokeo tuliyopata sasa hivi, lakini wakumbuke kwamba mpira unachezwa dakika 90. Wao wanaendelea kuoa, sisi tunafanya mazoezi. Acha waoe, lakini tunafanya mazoezi. Tukutane tarehe 8 uwanjani. Mimi najua kitakachofanyika pale, wao watalala na viatu na wajiandae kisaikolojia. Sisi tuna wachezaji wazuri na tuna wachezaji ambao tunajiandaa kimataifa. Wao wanaishia Buguruni tu, hata ndege hawapandi.
Sasa tatizo mashabiki wa Simba, yani mashabiki wa Simba kichaka chao ukiwauliza tu ni kombe la shirikisho. Yaani wewe ndio kichaka chenu yani.
Kwani wao si wamevaa medali kwenye kombe la shirikisho?
Yani wanasema sasa hivi kwamba tuzungumzie ligi kuu.
Tunapozungumzia ligi kuu, sisi tuna kiporo na tunajua kile kiporo huwa hakichachi.
Kishinda
Tukishinda sisi tunajua tunashinda, na yeye mwenyewe atakuwa ameshapasuka.
tarehe 8 lazima umfunge Yanga.
Yaani iwe isiwe, iwe mvua, iwe jua, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe sasa hivi. Yaani sasa hivi tuitishe timu pale Taifa.
Yaani muda huu kwamba Simba na Yanga mkutane sasa.
Pale Benjamin Mkapa pale. Tukutane sasa hivi. Anapigika vizuri. Anapigika vizuri.
Yanga hii Yanga inapiga mtu 6-5.
Hii Yanga unaijua, Yanga ya Face, Yanga ya Kakome, Yanga ya Aziz Ki muoaji, wanapasuka vizuri. Yaani wanapasuka vizuri mchana kweupe.
Yanga hii.
Yanga hiyo. Wajiandae kisaikolojia, si tumejipanga. Na awamu hii hatoki mtu pale tarehe 8.
Tarehe 8. Bwana, unajua tarehe 8 sio mbali. Unajua unavyoongea kama vile tarehe 8 mbali. Unajua ni wiki ijayo tu hapo.
Yaani mimi ndio nimekuambia sio mbali, natamani mpaka itokee leo sasa hivi. Yaani mechi zote hizi tunazoenda kucheza zingefutwa afu tukacheza na wao sasa hivi. Hata kama asubuhi.
Unajua ndugu yangu, wewe ni Muha, mimi mwenyewe ni Muha. Timu yetu imepigwa 5 kule Mashujaa. Sasa kama Mashujaa imepigwa 5 na Mashujaa unajua wako vizuri. Sasa Simba mwaka jana unakumbuka
Wale sio mashujaa.
wakina nani?
Wale wafunga wale ni Jibusi aka Mgambo.